Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kujipatia habari hizo kadri ya muda zitakapopandishwa hewani. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kuwa sehemu ya familia ya Hatua TV na kupata kila habari, kila updates itakayotufikia mezani kwetu muda na wasaa murwa kabisa unaostahili kupata habari hizo. Najua ni wengi tunafahamu kabisa namna ambavyo wasanii wanajitahidi kujituma na kufanya kazi zao hususan katika kiwanda hiki cha burudani, lakini pia huwa wanapenda kuwa na watu ambao ni wapambe wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema wasanii wengi huwa wanajitahidi ama wanapambana kuwa angalau na wafuasi ambao watakuwa wanawafuatilia, mbali na wewe shabiki wa kawaida, lakini wawe na mtu ambaye atasukuma mashabiki kuwa wengi zaidi kwa upande wao. Basi miongoni mwa watu hao, watu wamewapachika majina tofauti tofauti, huku wengine wakiwaita chawa, wengine wakiwaita ving'asti na ishukaa hizo hapo. So mambo ni mengi na majina ni tofauti tofauti, lakini katika hao wote ambao wanajulikana kama machawa, chawa pekee ambaye amekubali cheo chake na kujiita kabisa yeye ni chawa wa msanii fulani ni Baba Levo peke yake. Baba Levo ndiye anayejiita Chawa Promax na anajiita ni chawa wa kumsemea bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz. Mwijaku ni mtu ambaye wengi tulitarajia ama wengi tulizoea kumuona akiwa upande wa Ali Saleh Kiba, lakini pia akimzungumzia zaidi Harmonize na kumpondea Diamond Platnumz. Hii ilikutupa picha moja kwa moja kwamba Mwijaku ni chawa wa Harmonize. Sasa siku zikaenda, najua yaliyotokea unayajua kwamba upande aliokuwa akiupondea na kuutukana vibaya sana ama na kuukosoa ndio upande ambao saizi ameungana nao. Shida nini? Pesa inazungumzwa. Deal alopewa na Harmonize, I mean na Diamond Platnumz limemziba mdomo na kukubali wazi kwamba yeye saizi ni familia kabisa ya Wasafi Media. Sasa bwana, tunajua kabisa Mwijaku anakula pande zote tatu. Naambiwa kilichotokea ni kumweka kati kwamba huku kuna Ali Saleh Kiba, huku kuna Harmonize, lakini huku pia kuna fundi mwenyewe maarufu kabisa bwana Diamond Platnumz. Sasa issue ni je, chagua Mwijaku, wapi unakwenda? Upande gani utakuwa ni sahihi zaidi kwako? Upande gani ambao wewe utasimamia? Sasa huu bwana ni upande ambao Mwijaku anajikuta katika wakati mgumu, lakini tuende mbele turudi nyuma. Inasemekana mara baada ya kumkutanisha mashabiki hao na wafuasi wa Team Kiba, Team Harmonize, lakini pia Team Diamond Platnumz, nikimaanisha Kings Music, KONDE Music Worldwide na Wasafi Classic Baby, Mwijaku amechagua kuwa upande wa Wasafi. Kwa nini? Kwa sababu ndio waliompa mpunga mrefu zaidi, huku kwingine kote anafanya kwa mapenzi na hakuna mtu yeyote anayemlipa. Kwa kufuatia hilo basi, Mwijaku hata ukipita katika ukurasa wake wa Instagram leo ameposti picha ambayo alitweet katika ukurasa wake wa Twitter ambao amequote maneno ambayo ameyazungumza mama. Leo amesema moyo wangu sio wa glasi, moyo wangu ni wa nyama kama nyie, nishikeni mkono tuwahudumie wa Tanzania. Mama Samia Suluhu Hassan wa Tanzania, mama kama mama kasema. Kwa hiyo spika, una hali gani? Lakini pia hii ni post ambayo inakuja muda mchache kabisa ambao Mwijaku pia aliposti picha inayomuonyesha Fred Vunja Bei na warembo ambao anawatumia katika kuuza jezi zake. Lakini kwa lugha nyepesi kabisa ni kwamba mpaka sasa bwana Mwijaku tayari ameshachagua upande wake. Lakini kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine unaweza usiwe unakifahamu ni kwamba huyu bwana Mwijaku tayari ni mfanyakazi wa Clouds Media Group. Na Clouds Media Group hii ni media ambayo iko na competition kubwa kabisa na Wasafi.
Sasa hii pia ina kuja katika wakati mgumu kabisa kumuona Mwijaku anaambatana na timu kinzani kila mara. Of course kama nilivyotanguliza kusema kwamba pesa huwa inazungumza, pesa huwa inazungumza. Kwa Mwijaku yeye amefuata moyo wake na pesa yake, kwamba ni wapi kuna pesa ya maana zaidi ndiko anako kufuata. Kiuhalisia, miongoni mwa watu ambao wanakula deals kibao saizi za matangazo na ishuka hizo hapo, mmoja wapo ni bwana Mwijaku. Yes, Mwijaku anakula deal mbalimbali. Ukipita katika Insta story yake unaonyesha baadhi ya deals ambazo huwa anazipokea, lakini pia ameonyesha baadhi ya vitu ambavyo kwa namna moja ama nyingine yeye anafanya kwa moyo wake, na kama tunavyojua ni mhamasishaji wa klabu ya Simba, basi pia ameonyesha jezi ambazo ni mpya ambazo Simba watazitumia katika michuano ya FA, lakini pia Mapinduzi Cup. Yeye kama msemaji ameweka hivyo na kusema zinapatikana maduka yote ya Vunja Bei Tanzania, jumla na rejareja. Lakini pia akasema Sunderland Fashion Wear na jumla pia na rejareja kwa bei za Kitanzania, na tayari ameshatinga uzi mpya akiwa na mke wake wanacheza kabisa. Swali la msingi sana ambalo kila mmoja wetu anapaswa kufahamu na kujiuliza ni kwamba mwisho wa siku bwana Mwijaku ataangukia upande gani? Sasa ameamua kutupa rasmi kabisa majibu yake kwamba yeye ameangukia upande wa Diamond Platnumz ambako yeye kama yeye anaambiwa kabisa analipwa mpunga mrefu zaidi. Lakini ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram pia amekuwa anasifia sifia sana kijana mmoja hivi ambaye anavaa vikaptula, ambaye amezua tafulani kubwa sana na baadhi ya watu wanashindwa kumuelewa kwa sababu vikaptula alivyovaa ni vya kulalia kabisa, alafu na vimbwa nini na ishuka hizo hapo. Posti moja iliandika, hakuna siku utakayomaliza matatizo yako yote, hivyo jipe muda wa kushukuru na kufurahia machache uliobarikiwa, maana Mungu hupenda watu wenye moyo wa kushukuru. Hiyo ni posti ya Mwijaku, na Mwijaku pia ameendelea kuandika posti tofauti tofauti, huku pia akizidi kufanya promo tuseme ya product mpya hiyo ya Simba Sports Club. Vipi maamuzi ya Mwijaku? Hata mimi ningekuwa Mwijaku kwa namna moja ama nyingine, tuende mbele turudi nyuma. Sehemu ambayo kuna kibarua na unalipwa pesa huwezi kuiacha iende hivi hivi. So hiki alichokifanya Mwijaku katika roho ya ubinadamu tunamsema tu kwa sababu tayari tulishazoea kumuona upande wa Alikiba na Harmonize, lakini mwisho wa siku kuna maisha yake binafsi. So haya ni maisha yake binafsi. Shout out to Mwijaku, hongera kwa kuchagua upande wako, ila mashabiki wa Team Kiba na Team Harmonize hawakuelewi mzee baba. Acha comment yako hapo ndugu mpenzi mtazamaji, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila video punde tunapoziweka hewani. Hatua TV with you everywhere. Share na ndugu jamaa na rafiki, kwa sababu tuko pamoja nawe.